Wetangula, it is the must you are going to die.
Mimi nashangaa na marafiki zetu Luo Nyanza na Western. Siasa zetu ni upumbavu sana. Hadi unasimama unasema mwingine ni muuaji, ukiwekwa chain unasema oh, serikali inaonea. Unajua mtu akiwa upinzani na wewe ukiwa serikali, yule ako upinzani kuna siku atakuwa kwa serikali na wewe utakuwa nje, na zile video zako ziko tu wataileta. So hata ukiwa kwa Ruto leo, Ruto ewendi kaa ikichaguliwa 2027 hata 2032 nyumbani, wengine wanaingia serikali. Ndugu zangu, tukifanya siasa tufanye siasa na makasiriko na majina yenye fai. Mimi sina thermometer ya kupima elimu ya wanasiasa, sina, na sitaki nikuwe na hiyo, sio haja yangu, sina, kwa sababu tumekuwa na wengi ambao wako na madigrii wengi, lakini kazi hazipo. For example, Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay. Siasa ya hii ya Central Kenya, siasa ya Wakikuyu. Ndugu yangu, until we as Western region tutajua kwa nini tunafanya uchaguzi, kwa nini, kwa nini. Ndugu yangu, utaanza kureason kama mwenye Kenya. Mkikuyu na Mkalenjin wamejua serikali ni nini, wamejua serikali ni nini. Serikali sisi tumeonjeshwa na watu wawili, tunapiga kelele broad base, broad base, broad base, 10 bila break, 10 bila break, na unalala njaa, haujaandikwa 10 10, broad base, broad base, na waziri wawili.
Eyawa.
Hao waziri wako na position kubwa, pia hawezi kuajiri Wajaluo. Na hapo umesema oh, bro, mimi ni mtu wa two term, two term. Hata pesa ya sukuma huna. Bwana, mimi siko mahali nitaanza kusifu wenye watu wenye wafanyi kazi. Unaona hii Nairobi hii, naona hata mimi sometimes nilikaa chini nikaanza kupiga Sakaja, nikaangalia na jicho moja. Hey, nikasema kutoa Sakaja pia nataka kazi Nairobi. Si rahisi. Ukienda kwa ghetto ambao watu ni walala hoi, wanakula mara moja kwa siku ama wakibatika mara mbili, na mtoto wake analipa shilingi 5, kwa huyu mtu atachagua Sakaja. Hii nimekuambia for free.
Hiyo wakubali.
Atachagua Sakaja.
Sakaja two term.
Hiyo sio nikudanganyi ndugu yangu. Auende baba, mtu apige sababu kwa siku naweza pata 50. Hii 50 nikilipa mbao, hiyo mtoto wangu anaweza kula siku 4 kwa shule. My friend, huyu mtu kuambia mambo ya Kizungu na Kiingereza na mtu wangu, atakwambia aende kule Kiingereza, mimi nachagua Sakaja.
Eyawa.
Mahali governor Sakaja amefanya vizuri tunapongeza. Sakaja amesaidia wana Nairobi pakubwa, vijana na wamama. Hawa watu wale watatu wawili watatu. Bwana, kulisha mtoto shule. Kulisha mtoto shule kabla Sakaja alete tap to eat. Bwana, nyinyi mnacheza. In a day mimi nilikuwa natumia 150 in a day watoto wawili. 75 75 in a day. Mwezi ni pesa ngapi? 3,500. Then mtu amekupea offer yenye ifika hata 300 kwa mwezi. Baada kutoa Sakaja hii Nairobi. Hii Nairobi ndio kuna hakuna upungufu wake, lakini kutoa Sakaja hata Johnson timu acheza bwana.
Ongeza nguvu ya Ruto.
Timu na wacha na Ruto, toa Ruto.
Eyawa.
Mimi nazungumza mheshimiwa governor wa Nairobi, hata Johnson Sakaja, the sitting governor. Sio rahisi. Sio rahisi. Bwana, enda Korogocho. Maisha ni gumu, but the end of the day watoto wetu wanakula shuleni. The end of the day. Na wanashiba, si ati wanaonjeshwa, wanashiba. Inategemea jinsi unalea mtoto. Wanakula vizuri, si ati ya kuonjesha.
Chakula tamu kushinda nyumbani.
Bwana, mimi niko na watoto, najua watoto wangu jinsi nimeelea. Ukisikia mtoto akwambia chakula ni tamu, unasema hao watu kumbe watajaribu.
Kushinda nyumbani.
Bwana, hata wewe unakuja hapa, oh, Sakaja must go. Tafuta formula ya kutoa Sakaja. Sio rahisi ndugu yangu, sio rahisi. Ndio Nairobi imechafuka, basi sio rahisi kutolewa Sakaja vile unafikiri rahisi. Hata unaamuka tu Sakaja must go. Sio rahisi. Unao wamama. Wamama ndio wako na kura. Na Sakaja alipiga hesabu.
Eyawa.
Akasema nini naweza fanyia wamama Nairobi, wacha nalishe watoto yao. Sasa sio kitu rahisi ndugu zangu. Unaona vijana sisi ni watu underwood.
Tunaangu wanasiasa kwa gari, oh, mwesh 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 mwesh. Na jengo tao yangu ama tao 10 yangu nimeingia naye kwa chang'aa. Na kunywa kiisha nakumbuka, oh, niko na bibi na watoto. Lakini mama hakipata nakumbuka watoto. So Sakaja alipiga hesabu na wamama Nairobi. Na kushinda na Sakaja Nairobi 2027.
Ni ngumu.
Ndugu yangu si rahisi.
10 bila break.
Hii sitaki niwafiche. Nimefanya tafiti yangu hapa nje. Mama anasema, oh, watu wanasema nani? Mtu wetu ananilishanga watoto kwa shule. Nasema hii Nairobi imekuwa ngumu. Wewe ni nani? Oh, Mkikuyu mwenzangu. Oh, sawa. Umewahi fanya nini?
Hakuna.
Bwana, Nairobi population ya Nairobi kama wale ambao register kama wapiga kura ni milioni ngapi? 2. Milioni 2. Sasa wale ambao ni watoto unafikiri wako ngapi? Kama ni wapiga kura ni milioni 2. So muda kikako kona fulani ati Sakaja tu ni mtu akupita tu naye. Utasweat ndio utoa Sakaja Nairobi. Utasweat. Bwana, kutoa Sakaja Nairobi sio rahisi, ni kama kuenda mbinguni na baskeli.
Eyawa.
Sio rahisi.
10 bila break Sakaja.
Sakaja. Mimi sijui ni Sakaja. But the reason ya kwamba Sakaja itasumbua hao kaunti nyingine kwa sababu hawa wamama na wamama ndio wanapanga laini na wamama ndio wanakaa na watoto. So ukitaka kuambia mama ati sasa nichague mimi ni mtu wangu, ati mimi ni kabila yako, atakwambia kabila itanilishia mtoto. Bwana Sakaja alishika wamama, hiyo ndio kweli ya mambo. So kutoa Sakaja Nairobi, ndugu zangu, najua kuna Daktari Babu Owino, kuna Mheshimiwa Gakuya, kuna Agnes Kagure, mfanye kazi, sio rahisi kutoa Sakaja. Unaona hata Sonko kama haingefanywa impeachment, Sonko angetoka.
Eyawa.
Angetoka kwa sababu Sonko pia alikuwa anakwama na vijana na wamama. Unaona? So Sonko na Sakaja wako na siasa ya kugusa mwananchi. Bwana, mimi nataka kuambia wale wanatafuta kiti ya gavana Nairobi. Ndugu zangu, mujipange. Mujipange kabisa. Hadi mkikuja Sakaja hajajenga barabara, atakuuliza kaka, kwa mimi niko na gari. Na hiyo barabara unasema haijajengwa, si kila siku natumia barabara, hakuna mahali barabara iko. Hiyo swali atakuuliza. Baada atakwambia mimi naangalia mtoto wangu ambaye anaenda shule Monday to Friday na anakula shilingi 5 na anakula pesa ya nani? Ya governor. In a week anatumia 25 shillings. Then unataka kuniambia Sakaja must go.
Toki 10 bila break.
Bwana Sakaja anakula tamu ngapi?
2.
Nairobi. Mjipange. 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 Na si mimi Kenya nataka kuappeal kwa mheshimiwa governor wa Nairobi. Kenya nataka kuappeal tu ya kwamba sasa umeshika wamama. Sasa rudi kwetu kama vijana. Nairobi kama ni chafu, kuja kwa dialogue. Sisi hatutaki pesa mingi. Tupe tenda hii ya kila siku tu. Hii. Hii ya kila siku tubebe takataka. 300, 500, 500, 400, 400, vijana kama 5,000 ama 10,000. Ajiri vijana kama 20,000 tu Nairobi kwa Sakaja. Hatutaki pesa mingi. Only 500. Masaa matatu nimechukua 500 ya governor narudi. Kesho pia naingia kazi. Nairobi itakuwa safi. Wacha ni mambo ya kupea watu tenda, wanaishi Karen, Kilimani na watoi takataka. Rudi kwetu.
Eyawa.
Kama vijana tuna kazi, lakini ukitupea hii mambo ya kusafirisha takataka na magari ya county, lipa tu pesa mshahara kidogo 500 tu na pesa yenye iko.
Tutafanya kazi.
Tutafanya kazi. Vijana wataanza kutoka kwa Kajaba. Akikula 300 ameweka 200. Inamaanisha mwezi ako na 6,000. Analipa nyumba. So mheshimiwa governor, sisi tunaapili ya kwamba kuja kwa ground. Na wale pia wanataka kuwa governor, kujini kwa ground. But mkikaa mkisema ati Sakaja must go, ati Sakaja my friend Sakaja na wamama.
Wakuje. 10 bila break. Wakuje kwa ground tuwaone.
Nyinyi mwacheza bwana. Mimi hata nimejaribu hapa juzi nikichaguliwa hapa, nikaona wamama jinsi anasimama na watu. Bwana mama akisimama na wewe, mama akisimama na wewe, hakuachi. So wana Nairobi ambao wanasema oh Sakaja naenda, mrudi kwa drawing board mchore tena. But mkichora kwamba mambo ya uchafu takataka, oh Sakaja ni mwizi, nani hajaiba? Hata mimi ni mwizi.
Eyawa.
Nani sio mwizi? Nani huyu si mwizi? Nani? Nani sio mwizi Kenya? Kila mtu ni mwizi.
Ni Yesu peke yake.
So degree level ya uizi ndio tofauti. Oh, Sakaja ni mwizi. Ameiba CDF milioni 300 wapi? Wewe umeiba ngapi ya CDF? Wewe umeiba ngapi kwa parastatal? So tuache siasa ndogo ndogo. Kenya tunataka tunaambia mheshimiwa gavana wacha kujificha, hang out na vijana. Anza kutembea na vijana. Hakuna mtu anakuuzia uoga. Sakaja anapigwa kwani si Mkenya?
Eyawa.
Hakuna area mtu. Hii 17 constituency ya kila mwanasiasa. Mwingine akifila anaenda Dagoretti, mwingine kuja Embakasi East. Mwingine toka aende Embakasi South, hivyo hivyo. Siasa ya uguni na hooliganism mtataka kumaliza Nairobi na Kenya mzima. So wale ambao wako na hooliganism wanadhani Sakaja must go. My friend, ndugu zangu, mimi nawaambia for free. Wamama wa ghetto, Korogocho, Kibera, Mathare, Soweto, Kayole, Dandora, Kariobangi, Kawangware, Mukuru, Kayaba. Hey, my friend.
Marube.
Ah, mama kumbuke tu, hii ni Sakaja na shilingi 5. Hii ni babu na ananipromise kazi yenye sijui kama nitapata. Hii ni Basu ambayo pia ni Mkikuyu mwenzangu, sijui kama atanipea kazi. My friend, anasema wacha tu nichukue Sakaja shilingi 5 yangu. Kwa sababu ashaona shilingi 5. Ndugu zangu, siasa ni ngumu. Na ni ngumu kwa wale wanafikiria kwamba Sakaja ni mjinga. Sakaja si mjinga.
Eyawa.
Sakaja alicheza siasa Nairobi na wamekamata. Namna Sonko alikamata vijana. Unaona ile siku ya MCA walikuwa wanataka kutoa Sakaja impeachment. Hiyo ndio ilikuwa kutoa Sakaja kwa governor. Lakini kama hajatolewa impeachment, term ngapi?
Una
Na kama unataka kumtoa, piga hesabu ndugu zangu. Mimi si mtu ya Sakaja, mimi si mtu ya UDA.
Lakini si rahisi.
But ni sio rahisi.
10 bila break Sakaja.
Hiyo ndio nataka kuambia, sio rahisi. Kwa governor sasa hii, Mheshimiwa Johnson, sio rahisi.
Hapa imechorwa.
Sio rahisi. Unajua watu wanakaa, oh, ati kama tujapewa handout Sakaja ni mbaya.
Na kuna president.
Nani nikwambia Sakaja anapeana handout? Sakaja analisha watoto ya watu wasiojiweza. Mambo ya women rep. Women rep ndio hatuna. Hiyo ninaweza kubali, anybody anaweza chukua. Hatuna.
Waziri waachana naye.
Na hii nataka kuambia wana Nairobi. It is high time tuchague networking, networking. Kama Sakaja alienda hadi France huko akaleta wawekezaji, akakuja kulisha watoto ya shilingi 5. Si ni networking ya Sakaja yenye imeshinda wengine? Sasa pia tuchague pia Pauline Njoroge ambaye kuna networking. Mtu ambaye akichaguliwa akuja afanye kazi on behalf, kwa sababu networking. Unaona Oscar Sudi kwa sababu ni networking yake inasaidia. So tuache kusungu mingi, networking important. So mimi nataka kuambia Pauline Njoroge, mtu asikudanganye ati oh, mimi ni popular mjukuu, utakuwa deputy wangu, utakula nje sister yangu, utakula nje.
Out ni nje.
Wewe simama women rep wa Nairobi na hiyo networking yako usaidie Nairobi. Ukuwe na ule mama ufanana na ule mama ya Mombasa, ule mama Zamzam. Nairobi tangu 2013 tukuleta serikali ya county, hatujawahi kuwa na uwakilishi wa mwanamke ama ya wanawake ambaye anawakilisha wanawake Nairobi. Tunataka wewe kama Pauline Njoroge, wachana kazi ya deputy sijui governor. Hiyo ni mtu wewe mtu ya mkono. Na kwanza ujue kama utapata. Women rep ni vacant, Pauline Njoroge.
Eyawa.
So hiyo networking yako leta. Wewe ni mtu ya networking na connection. Leta Nairobi, saidia wamama Nairobi. Hao wamama wana Kariobangi, Korogocho, Mukuru, Kayaba, Kawangware, wasaidia wamama na hiyo networking yako, watoto wako ambao watoto wao wamesoma wapate kazi kuliko hawa ambao wanapiga matako yao makofi mbele ya OCPD. Ati ni yangu, nyonyo ni yangu. Mtu amezeeka 50 years. Bwana alikuwa anataka makalio ya pasari.
Eyawa.
Bwana nyonyo imewekwa chapati. Anaturingia nayo.
Imeisha kama slippers.
Bwana, nataka kuambia Pauline Njoroge usidanganywe, mtu ni popular. Wewe simama kiti ya women rep, chukua siku za 12 kwa sababu kuna networking. Ukisaidia na Sakaja tunaenda mbele. Mimi sijali jina ambayo utaniita. Saa hii tunasema ya kwamba tunasimama na ukwe, na yule mtu angesumbua Sakaja ni Timothy Wanyonyi peke yake, kwa sababu Wanyonyi anakula na vijana. Kama kuna mwanasiasa angesumbua Wanyonyi, angesumbua wanani? Sakaja, Wanyonyi mandugu yangu.
Timu Wanyonyi siku.
Wanyonyi hakuna yang na vijana Wanyonyi. Wanyonyi alikuwa anakula na vijana, but saa hii hakuna vijana wa kujua mawe. Wanyonyi amekimbia Bungoma, tunahangaika. Hii bunge Wanyonyi ametupea viti 50. Yeye si mbunge wa Westland, ya nini ya Embakasi East, ni mbunge wa Westland. Bwana, tangu Sonko tolee tumehang juu ya mawe. Tima ameenda juu ya mawe. Bwana, tunaambia Sakaja umeshika wamama, sasa tushike. Asante sana, Mungu abariki.